Samia chapa kazi, Samia chapa kazi, Samia chapa kazi.
Chapa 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 kazi. Mama Samia, peperusha bendera, chapa kazi, chapa kazi.
Samia chapa kazi, Samia chapa kazi, Samia chapa kazi.
Mwenda tesi na omo marejeo ngamani. Ndivyo wanavyoweza kusema wakazi wa Dar es Salaam ambao tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025 walishuhudia azimio la kuzima zote na kuwasha kijani. Baada ya hapo kampeni za CCM zilielekea sehemu nyingine za nchi. Hatimaye sasa zimerejea Dar es Salaam.
Ninampenda kwa sababu ni mama ambaye ni anatujali katika Tanzania yetu, anatuthamini. Mama wetu tunampenda na Mungu amsaidie, ambariki popote huko alipo. Tunamuombea nchi yetu ya Tanzania aendelee kutupenda zaidi.
Hakika nitawaambia wenzangu na watakuwa tayari kabisa na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mimi niko tayari, nitachukua jopo langu zima, tutaenda kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge na madiwani.
Ametufanyia mambo mengi, ametujengea madaraja, barabara, yani kila kitu katufanyia. Ndio maana tunamwamini. Kadi ya mpiga kura ninayo, na tarehe 29 lazima niende nikapige kura kwenye Chama cha Mapinduzi.
Lazima nipige kura kwa Mama Samia. Tarehe 29 nipo live kwa ajili ya Mama Samia. Kura yangu lazima nimpe mama, kafanya vitu vingi.
2025 tunaenda na Mama Samia. Oh, tumeamua tunaenda na mama wa taifa.
Ni mkutano wa 111 wa kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan. Safari ya kuzikanyaga kilomita 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37, siku 61 za kuinadi ilani ya CCM yenye kurasa 77 ipo ukingoni sasa. Zimebaki siku 8 tu Watanzania kuamua, Watanzania kupigia kura maendeleo.
Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu kuleta suluhu ya matatizo ya wananchi.
Mkoa wa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Hapa pana kila kitu cha mzunguko wa maisha. Ni bandari ya salama. Kampeni za leo ni katika majimbo manne tu, yani Kinondoni, Kawe, Ubungo na Kibamba.
Kwa hiyo hali ya barabara za lami jimbo la Ubungo ilikuwa mbaya sana, na hii ndiyo ilikuwa kipaumbele. Sasa nitoe matokeo, nitoe nisitoe? Mheshimiwa mgombea, kwa sasa baada ya kutekeleza ilani katika miaka hii 4.5, kitu gani kimetokea? Ukichukua barabara za lami ambazo tumeshajenga na ambazo zinaendelea kwa maana ya wakandarasi wapo site, sasa tumetoka kilomita 32.78 tunazo kilomita 78.98.
Ukiangalia katika sekta ya afya, jimbo la Kibamba tumenufaika na uwekezaji wa shilingi bilioni 3.4. Nani kama Dr. Samia? Kwa upande wa elimu msingi na awali tumenufaika na uwekezaji wa shilingi bilioni 6.4, CCM oye. Lakini kwa upande wa elimu sekondari tumenufaika na zaidi ya shilingi bilioni 14.8, bilioni 9 katika sekondari kawaida, lakini bilioni 5.8 katika ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyowekezwa katika jimbo langu katika kata ya Kwembe, Dar es Salaam Girls oye. Na huyo ndio Dr. Samia anataka wasichana waweze kuelimika, waweze kujifunza masomo ya sayansi ili na wenyewe washiriki katika haki na usawa wa kiuchumi. CCM oye.
Katika kipindi chako umetujengea zahanati tatu, ikiwepo zahanati ya Mbopo, zahanati ya Mabwepande pamoja na zahanati ya Changanyikeni. Wanakawe wanakushukuru sana. Kama vile haitoshi, umetujengea vituo viwili vya afya, kikiwepo kituo cha Malindi Estate pamoja na kituo cha Nyakasangwe. Wanakawe wanasema asante sana ndugu mgombea.
Kwenye eneo hili la afya umetujengea wodi mbili kwenye zahanati ya Tegeta pamoja na zahanati ya Ununio. Wanakawe wanakushukuru sana ndugu mgombea. Ndugu mgombea, umetujengea shule 4 ikiwepo shule ya New
Kuna maeneo mengine ndugu zetu wa Kigogo, Mzimuni, Magomeni na Ananasifu tena wanateswa na mto, bonde la mto Msimbazi. Kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wako jumla ya shilingi trilioni 1.3 zimetolewa kwa ajili ya kwenda kuondoa tatizo lile. Hivi tunavyozungumza watu wameshalipwa fidia, madaraja ya kisasa yanajengwa kuondoa mafuriko. Nani kama Samia? Nataka niseme kwamba ujenzi wa daraja maarufu la pale Magomeni, tunaita daraja la Jangwani, linakwenda kubadilisha hali ya Jangwani na hali ya Mzimuni. Kuna kwenda kutengenezwa CBD nyingine. Tunakwenda kuzifanya kata hizi kuwa ni kata za biashara na kufungua fursa kwa ajili ya watu wetu. Nani kama Samia?
Kesho ni hapa hapa Dar es Salaam pia. Tutakutana tena kesho na kesho kutwa katika majimbo mengine. Na hii ndiyo CCM, CCM ya umoja na ushindi.
Katika miaka 5 iliyopita, dunia nzima inajua na Afrika yote inajua na Tanzania yote inajua kwamba ilikuwa kipindi cha msukosuko wa kiuchumi duniani. Hata mataifa makubwa yalipata mifumuko ya bei ambayo haijawahi kupatikana tangu ya mataifa yale yaanzishwe. Lakini hapa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maono yako, kwa uongozi wako shupavu, umesimamia uchumi wa Tanzania ili mfumuko wa bei usiathiri maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuongeza mapato, umetoa ruzuku katika maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba gharama za maisha hazipandi na kuwaelemea Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo kikubwa cha uzalishaji ni nishati. Yalipopanda bei mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa, ukaanza kuweka bilioni 100 kila mwezi kama ruzuku, kwa maana ukiwa unalipia bei ya mafuta ambayo Watanzania wananunua. Lakini si hiyo tu, wakati unaingia madarakani pakatokea mzozo wa mataifa ya Ulaya Mashariki ambayo ndio wazalishaji wakubwa wa mafuta ya kula. Bei za mafuta ya kula zikapanda, dumu la lita 5 lile takribani 55,000 mpaka 60. Lakini ukaelekeza iwekwe ruzuku, uwekwe msamaha katika wazalishaji wa mafuta na uagizaji wa mafuta ili mafuta yanayopatikana Watanzania waweze kumudu. Na leo hii bei zilishuka kutoka takriban 60,000 kwa bei ya mtaani kwetu kule nadhani kwenye 34,000 35. Hii bei ambayo leo hii Mtanzania ananunua inashirikisha fedha ambazo umeweka kama sehemu ya gharama ambazo wangelipia Watanzania.
Umetupatia trilioni 3 katika Wizara ya Maji katika kipindi cha miaka 4. Trilioni 1 umezielekeza tuziwekeze katika jiji la Dar es Salaam. Piga makofi mengi sana kwa daktari. Katika trilioni 1 hizo, bilioni 600 umeziwekeza kwenye maji safi na bilioni 400 umeziwekeza katika mfumo wa maji taka. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, kipindi cha 2021 unaingia madarakani, nataka niwakumbushe wananchi wa Kawe, wananchi wa Mabwepande, wananchi wa Salasala, wananchi wa Makongo, wananchi wa Goba, wananchi wa Tegeta A, Wazo mpaka kule Madale, hali ilikuwaje? Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya maamuzi na kutupa bilioni 85 kuyatoa maji kuanzia eneo la chuo kikuu cha ardhi mpaka Bagamoyo. Tumejenga tanki kubwa la lita milioni 5 pale Tegeta A. Tumejenga tanki kubwa Mbweni. Tumejenga tanki kubwa mpaka Vikawe. Zaidi ya kilomita 1262 zimewekeza wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais.
Hapa Dar es Salaam wamesema waheshimiwa wagombea wa ubunge wote Wamelilia jambo linalohusu mafuriko, wamelilia jambo linalohusu msongamano. Na suluhu ya hayo yote ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndiyo maana Dar es Salaam tarehe 29 itajitokeza kwa wingi kwenda kukupigia kura. Jangwani, mahala ambapo tulipita tukiwa tunakunja nguo zetu na wakati mwingine magari kuzuiwa, ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan uliyeidhinisha ukaamrisha jumla ya fedha bilioni 97 zikawekwa pale tukajenge daraja lenye ukubwa wa urefu wa mita 400 sawa sawa na viwanja vinne vya mpira vinaenda kulala pale Jangwani.
Duniani hapa kuna watu wanaitwa haters. Wao wapo, huwezi kuwakwepa. Wewe ulikuwa mbunge kule Zanzibar, hakuna aliyeamini kwenye maisha yako kwamba siku moja utakuwa mbunge. Na inawezekana hata ulipokuwa mbunge bado walikuwa na mashaka kwamba je, ataweza kazi ya ubunge? Ukafanya ukamaliza. Ukawa waziri, na inawezekana pia tulipokuwa waziri pia bado kuna wengine walikuwa na mashaka, amepata kazi ya uziri, je, ataweza? Ukafanya, Mheshimiwa Rais, na rekodi zipo, ukamaliza. Ikaja ukawa mama wa kwanza katika nchi yetu kuwa makamu wa rais. Hata hapo pia haters walikuwepo, najua waliuliza, je, ataweza? Ukaweza, ukatoka hapo. Leo kwa sababu Mungu ndiye anayeamua hatima ya kila mwanadamu, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, tumebakisha wiki moja kufika Oktoba 29. Najua kuna watu pia bado wana mashaka kwamba Oktoba 29 itakuwaje. Nawaambia wale matomaso, subirini muone ukuu wa Mungu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kupita kwa kura za kishindo. CCM oyee!
Umehakikisha watoto wenye ulemavu wanaenda shule. Umetenga fedha, umeboresha miundombinu ya mabweni, umekarabati shule chakavu. Hapa tuko Kinondoni, ndugu mgombea. Mojawapo ya mabweni uliojenga ni kule Bunju maalum. Umejenga bweni moja milioni 150. Tunakushukuru sana. Lakini shule yetu maarufu ya Uhuru Mchanganyiko umejenga mabweni mawili milioni 300. Hii yote ni kutupa heshima, kututhamini. Utu wako Mheshimiwa mgombea wetu umeonesha kutuondoa unyonge sisi watu wenye ulemavu.
CCM imetekeleza kikamilifu ilani ya 2020-2025 katika mkoa wa Dar es Salaam. Dr. Samia Suluhu Hassan anabainisha.
Ukiangalia yaliyofanyika lazima tuangalie na tulikotoka. Nataka niwavute kidogo Dar es Salaam ya miaka 8 mpaka 10 nyuma. Na wale wazee kama mimi, hebu tuvute fikira zetu nyuma. Tuvute fikira huduma za afya zilivyokuwa Dar es Salaam. Kelele zilikuwa nyingi, vipimo hakuna, dawa kanunue, foleni Muhimbili, si ndio? Na sasa yote yanapatikana kwenye hospitali zetu za wilaya. Vipimo vyote isipokuwa yale makubwa ya kibingwa ndiyo yanayokwenda kule Muhimbili.
Kuhusu miundombinu, CCM katika jiji la Dar es Salaam imeazimia kufanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara za Dar es Salaam kwenda mikoa ya Lindi, Pwani, Morogoro, Dodoma pamoja na kuelekea mikoa ya Kaskazini, Kilimanjaro na Arusha. Si hivyo tu, CCM imeahidi kuendelea na utatuzi wa msongamano wa magari mijini kwa kuanza ujenzi wa barabara za juu flyovers katika makutano ya barabara katika maeneo ya Moroko, Mwenge, Magomeni na Tabata katika jiji la Dar es Salaam.
Upande wa miundombinu, natambua changamoto ya uchakavu na kuharibika kwa barabara, hususan kutokana na mvua kubwa zinazonyesha. Sasa safari yetu miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa barabara ambazo zimeanza kujengwa ikiwemo barabara ya Kimara Mavurunza Bunyokwa hadi Kinyerezi kilomita 7 inayopita kwenye majimbo matatu ya Segerea, Kibamba na Ubungo. Vile vile tutaongeza bajeti ili tuweze kujenga barabara nyingine muhimu kwa maendeleo ya maeneo kama zilivyo kwenye kitabu chetu kile kidogo cha ilani ya mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa miradi mipya tutakayoitekeleza Kinondoni ni upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki sehemu ya kilomita 9 toka Moroko hadi Kawe na Garden Road, na upanuzi wa barabara Tegeta Bagamoyo yenye kilomita 57. Kwa upande wa Ubungo, mbali ya kuboresha barabara za ndani, tutakamilisha ujenzi wa barabara Kibamba Mloganzila sehemu ya Mloganzila mpaka Mloganzila Citizen kilomita 8. Tunapoenda mbele, tajenga barabara za juu, yani flyovers, katika makutano ya Moroko Mwenge Magomeni na barabara ya Ali Hassan Mwinyi na United Nations. Hatua itakayopunguza msongamano, kuongeza ufanisi wa barabara zetu na kukuza shughuli za kibiashara. Pia orodha kamili ya miradi itakayotekeleza ipo kwenye kitabu kidogo cha ilani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Kawe tunaenda kujenga mitaro mikubwa ya maji ya mvua kuelekea baharini katika maeneo ya basi haya. Eneo moja ambalo siwezi kuacha kuligusia katika sekta ya miundombinu ni mradi wa mabasi ya mwendokasi BRT. Waziri Ulega amesema vizuri ujenzi wa mabarabara hayo. Mimi nitakwenda kwenye huduma. Katika kipindi hichi cha awamu ya 6, ameshasema Waziri Ulega, tumejenga kilomita 96.9, karibu 94.9, karibu 95, na asilimia 61 umekamilika ya ujenzi wote, ambapo kipindi hiki jumla ya shilingi trilioni 2 na bilioni 100 zimetumika. Tunapokwenda mbele, ujenzi wa awamu zote za mradi tunakwenda kuzisimamia na kuzimaliza. BRT Dar es Salaam tunakwenda kumaliza mabarabara yote, na tutasimamia maamuzi yetu ya kushirikisha zaidi private sector. Tutakapomaliza mabarabara yote, ni fursa muhimu kwa sekta binafsi kupata kazi ya kubeba abiria na kurudisha. Kazi hiyo kwa kiasi kikubwa hatutaki kuifanya serikali, bali private sector wataingiza humo, sekta binafsi wataingiza mabasi yao na wafanye uendeshaji wa shughuli hizo. Ndugu zangu, tayari tumeshapata watoa huduma kwenye awamu ya kwanza, kampuni ya ENG yenye mabasi 177, na nadhani mmeanza kuona mabasi yakiingia kwenye njia zilizokamilika. Awamu ya pili, kampuni ya Moffat yenye mabasi 255 na mabasi ya Moffat tayari yameingia njiani. Kampuni ya YG Link yenye mabasi 166 nayo itakuja kuingia njia nyingine zikimalizika, na kampuni ya Metrolink City yenye mabasi 334 nayo itaingia njiani kutoa huduma. Ahadi yetu kwenu ni kwa kuanzia Januari mwakani 2026, wakazi wa Dar es Salaam mtaona mageuzi makubwa sana kwenye utoaji wa huduma ya miundombinu ya BRT au barabara za mwendo kasi.
Maono ya Dr. Samia kuhusu miundombinu bora katika mkoa wa Dar es Salaam yanaenda sanjari na matarajio ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025-2050 kuhusu majiji kama inavyosomeka katika dira hiyo ukurasa wa 45, na hapa na nukuu: matarajio ni kuwa na majiji na miji yenye miundombinu na usimamizi bora wa taka na ujenzi unaozingatia uhifadhi wa mazingira. Mwisho wa kunukuu. CCM inatambua kwamba upatikanaji wa huduma za jamii kwa wakati ni msingi wa maendeleo na kigezo muhimu cha utawala bora na uongozi wenye kujali wananchi wake. Huduma za jamii ni kipaumbele cha CCM. Huduma bora za jamii hazitenganishiki na CCM.
Kwa upande wa maji, waziri amesema vizuri yatakayoendelea miaka mitano itayokuja, lakini mimi niseme kidogo kwamba tutaendelea kukamilisha utekelezaji wa miradi ya bwawa la Kidunda lenye thamani ya bilioni 336, na bwawa hili la Kidunda litakwenda kuhudumia mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Lakini mradi wa pili tunaokwenda kufanya ili kuondoa uhaba wa maji Dar es Salaam hasa wakati wa kiangazi ni mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka mto Rufiji, ambao kazi ya upembuzi yakinifu na utafiti wa kina tayari tumekushaianza, na awamu hii tunakwenda kufanya utekelezaji ili Dar es Salaam ipate maji kutoka Kidunda, Ruvu na mto Rufiji, kuondoa kabisa kadhia ya uhaba wa maji. Tumeshusha huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri mpaka hospitali za mkoa ambazo ni hospitali za rufaa ndani ya mkoa, lakini kuna za rufaa kitaifa zipo Dar es Salaam. Kwenye elimu, ndugu zangu, kipindi kama hichi mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 tayari halmashauri zinafukuzana na wazazi kukusanya fedha kujenga madarasa mapya kwa ajili ya watoto wanaoingia Januari form 1 na wale wanaoingia la kwanza Januari. Nadhani sasa hivi ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 hayo hayajatokea. Wamesema hapa tumejenga mashule msingi, sekondari, tumejenga vyuo vya ufundi VETA, tumejenga vyuo vikuu, mtu wa vyuo vikuu amesema. Lakini vyuo vikuu si tu Dar es Salaam, Tanzania nzima sasa hivi kuna majengo ya campus za vyuo vikuu yanaendelea huko. Kumekuwa na migogoro ya ardhi hasa maeneo ya Mabwepande, Mbweni, Bunju, Madale na Nyakasangwe. Serikali ya mkoa na wilaya tayari zinaendelea na jitihada za utatuzi ili iweze kuisha hiyo, kumaliza migogoro hiyo kabisa. Kwa ujumla, tumejipanga kwenda na kuongeza nguvu katika utatuzi wa migogoro na urasimishaji wa maeneo ya makazi. Katika maendeleo ya makazi, shirika letu la nyumba la Tanzania NHC, nadhani mnajua hali iliyokuwa ya nyumba zao, mnajua jinsi upangaji wa nyumba zile ulivyokuwa, lakini sasa wamegeuka kabisa. Wamechukua maeneo ndani ya Dar es Salaam kujenga nyumba za hadhi ya juu lakini pia kujenga nyumba za hadhi ya chini, nyumba za gharama ndogo, ili wananchi waingie kwenye nyumba hizo. Wale wanaoishi kwenye maeneo ya Kawe ni mashahidi, majumba wanayaona, lakini pia maeneo mengine ya Dar es Salaam NHC wameanza kujenga. Kuna mpango maalum wa Mama Samia Housing ambao utakwenda kuongeza makazi ndani ya Dar es Salaam na kuhakikisha kupunguza tatizo la makazi ndani ya Dar es Salaam.
Na huyo ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, ambaye wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wameahidi kumpa tiki wakisema kuwa Oktoba 29 wanatiki, wanatiki, wanatiki na watatikisa.
Tarehe 29, kesho kutwa tu, mwezi huu wa 10, niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa.
Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Ndugu zangu, mengine niachieni mimi, matusi niachieni mimi.
Kazi ni moja tu, ni kazi na utu tu. Chagua Samia, chagua CCM.
Katika karatasi ya kura utakuta orodha ya wagombea mbalimbali na nembo za vyama vinavyoshiriki uchaguzi. Kwa upande wa chama chetu cha Mapinduzi, alama yetu ni jembe na nyundo, na mheshimiwa mgombea anaelekeza. Wote tafadhali mtizame. Mtaona wagombea wetu wakiongozwa na yeye mwenyewe. Mgombea wetu ndio atakuwa karibu na sanduku, karibu na kisanduku ambacho tutatiki. Sasa kitu unachotakiwa kufanya, ukishachukua karatasi yako, tuliza kichwa, tafuta rangi ya kijani, tafuta jembe na nyundo, halafu njoo moja kwa moja utaona picha ya mheshimiwa mgombea wetu kama alivyojiwasilisha leo na anavyoonekana kwenye picha hii. Utakuja kwenye kisanduku cha kura. Hapa utatia alama ya vema, maarufu kama tunatiki. Sasa tukumbuke kwamba katika kisanduku hiki alama ya tiki ikae hapo katikati, isipitilize nje ya mipaka ya kisanduku. Ikipitiliza tunakuwa na hatari ya kuharibu kura, na sisi Chama cha Mapinduzi hatuna fursa hiyo ya kuharibu kura. CCM oye! CCM oye!